JYGC TV, Jesus is coming.
Haleluya. Nashukuru Mungu sana ambaye ameifanya siku ya leo nikuwe hapa. Zaidi ya mno tukue hapa sababu si rahisi. Safari ya kwenda kutoka Misri kwenda mpaka mji ya Kanaani ilikuwa safari ya kiajabu sana. I have been going through the books nikiangalia vile kulikuwa kunaenda, ilikuwa ya ajabu. Kwamba walioanza safari ya kutoka huko hawakufika katika nchi ya Kanaani. And this one has been also ikionekana. Nilianza kisima hiki the year 2010. Na cha ajabu ni kwamba wale nilianza nao 2010 ni kidogo sana wale ambao niko na wao leo, lakini wengi wao, mtumishi wa Bwana, waliniacha. So kuna wakati mmoja nilikuwa najiuliza, wakati walikuwa natoka mwanzo mwanzo, yaani kanisa imeanza na uko na wenzako pale mnafanya nao kazi pamoja, so una expect ya kwamba nao kwa sababu niko na dada huyu ama niko na ndugu huyu atanishikilia mpaka nifike mwisho. Now ikawa akaanza kutoka, wa pili anatoka na akitoka mwingine anakuja hivyo, akitoka akitoka. Sasa nikaanza kujiuliza kwani kunaenda aje? Mpaka siku ile ambapo nilikuja nikagundua, oh, kumbe safari ya kutoka katika Misri haikupeleka watu wote mpaka katika mji wa Kanaani. Nasema kwa sababu ya nini? Nyumba hii ukiwa uko hapa, I have been preaching this for 1, 2, 3 weeks ago. Paulo alipoenda kwa Wagalatia, before that Wagalatia wanapatikana kwamba ni kanisa moja iliyokuwa pamoja na Wakorintho. Galatians ni grupu moja ambayo ilipatikana kwa Wakorintho. So alipoenda kule Korintho, alipoandika barua ya kwanza kwa Wakorintho, alikuwa anaongea Wagalatia wakiwa wako ndani. Alipoangalia Wagalatia, aliporudi katika Wakorintho mara ya pili, akawapata Wagalatia wamepokea Roho, wamepokea neema ya Bwana, mpaka hakika wakiangaliwa ni watu ambao walikuwa so different. They were very different. Yaani sio vile walivyokuwa wakiona. Sasa wamebadilishwa, wamekuwa watu wa kumjua Mungu, wamekuwa watu wa kufanya mambo ya Jehova vizuri, mpaka Paulo akafurahi. Akasema nilipokuja huko Makedonia, Makedonia ndio mahali Wagalatia walikuwa. Hata nilipokuwa nimelemewa, mlinishika mkono na nyinyi mkanisaidia na nikawa vile nilivyo leo hii. Sikulemea watu. Nilipokuwa nahitaji mahitaji, nyinyi mlinipatia. Sasa aliporudi kule Wagalatia, kuna kitu aliona akastuka. Bwana Yesu asifiwe. Na haya mahubiri nimesema nimekuwa nikihubiri kutoka 2 weeks ago. Na mimi nataka nipitishie pale alafu niingie hapa tumalize kile kimetuleta hapa. Mtu aseme amen. Now Paulo akauliza Wagalatia, zile mbio mlikuwa nazo, vile mlikuwa mnakimbia mbio mara ya kwanza, imekuwaje? Ni nani amefanya mkashindwa kukimbia hizo mbio? Maana mlianza mbio vizuri, imekuwaje sasa nikiwaona mbio zenu zimeshuka? Bwana asifiwe. Nakumbuka wakati nilikuja kwenu mliniambia, Paulo, hata kama macho yako yatapofuka, hata kama itakuwa macho yako hayawezi yakafanya kazi, sisi kama Wagalatia tutang'oa macho yetu tukupatie wewe. Yaani katika ule upendo ilikuwa ni upendo wa kiajabu kwamba wanasema ai, huyu ni wa kwetu. Yaani kuna watu walipoingia ndani ya kisima cha restoration mwanzo, sema amen. Walipoingia RCC wakaona mtumishi wa Bwana Pastor wetu Robert, wakasema bas, hapa nimefika, hapa nilipo sasa mimi nimepata mtu wa kunisaidia. Akasema vile alisema Paulo, wakasema eti Pastor Robert Mmeniombea. Nilikuwa sina mtoto, sasa niko na mtoto. Nilikuwa sina kazi, sasa niko na kazi. Maisha yalikuwa mazito, lakini sasa niko nayo. Huyu siwezi nikamwacha, kama nikukufa na kufa naye hapa hapa. Praise God. Paulo anauliza, mlisema hivyo, imekuwaje sasa? Nilipoongea ukweli kwenu mlikasirika, mkaona kama mimi ni mbaya, sababu nimewaambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, madhabahu ndio hii hapa, na Bwana anakupenda. Restoration kusema kweli, RCC mahali mmefika leo hii, kuna makanisa ziko huko nje na miaka, lakini hawana microphone kama hii. Hawana. Wako huko nje hawana kitu kama hii kwa mahali hapa, lakini nyinyi mko nayo. So mjipigie makofi. Na niko na uhakika walioanza hawako. Sasa waliozaliwa barabarani kutoka Misri, hao ndio waliokwenda wakapata matumaini na wakaenda wakapokea ile shamba ama ile land ambayo Mungu alikuwa ameapia baba zetu atawapatia. So mimi nataka nikupatie moyo leo hii, wewe uliye katika RCC today. Let me tell you. Ile ahadi ambayo mtoto wa Mungu, mtumishi wa Bwana ambaye ni Pastor Robert wakiwa na mke wake, ile ahadi Mungu alimpatia wewe utaipokea in Jesus name. Mtu aseme amen. Lazima utaipokea kwa sababu wewe umezaliwa barabarani. Na vile umezaliwa barabarani unaenda nayo pole pole na utafikia kule, maana hiyo ndiyo ilivyo. Hata mahali tumefika leo hii, nilianza na wao pastor hawako. Sasa ile matumaini ambayo Mungu ile ahadi Mungu amenipatia ni nyinyi ndio mmeipokea in Jesus name. Na endelee kukua kwako kwa upendo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na tutasoma kitabu cha 2 Corinthians 13. Ukiangalia pale Wagalatia wale, ukiangalia mstari wa 13, ukimaliza chapter 13 utaingia waraka wa Paulo akiwaandikia Wagalatia. So nilikuambia Wagalatia ni watu ambao walikuwa wanakaa katika kanisa ya Wakorintho, na walipokaa katika kanisa la Korintho kwa muda kidogo wakatengana, wakaenda mahali kwingine wakafungua kanisa ya Wagalatia. So Paulo akawaambia, nilipowaona mara ya kwanza mlikuwa na katika upendo. Now let me read this book. 2 Corinthians ama Wakorintho wa kwanza, wa pili, samahani, Wakorintho wa pili 13 mstari wake wa kwanza. Maandiko inasema hivi. Na kitabu hiki kinatimia leo. Kinasema, hii ndiyo mara ya tatu ya mimi kuja kwenu. Kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitishwe. Paulo anawaambia Wakorintho, mimi hii ndiyo mara yangu ya tatu kukuja kwenu, na kwa vinywa vya mashahidi wawili ama watatu kila neno lithibitike. Na mimi nasema leo hii ni mara yangu ya tatu kukuja katika kisima hiki katika very special occasion. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa mashahidi wawili ama watatu neno ambalo liko mahali hapa siku ya leo litimie in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa pili ya kwamba nimetangulia kuwaambia, na kama vile nilipokuwapo mara ya pili, vivyo hivyo sasa nisipokuwapo nawaambia wazi wao waliotenda dhambi tangu hapo na wengine wote, ya kwamba nikija sitawahurumia tena. Praise God. Ati nilipokuja mara ya pili niliwaelezea, nikapata ya kwamba kuna mambo yalikuwepo. Sema amen. Sasa nitakaporudi mara nyingine tena nikipata, basi Paulo anawaambia basi wa Korintho, sitahurumia mtu yeyote ambaye ako na dhambi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kanisa la RCC, najua hata huko unajua inatoka RCC. RCCF, eh? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la RCCF. Haleluya. Bwana akawatie nguvu. Bwana akawafungulie njia. Yeyote aliye na dhambi, yule anayependa kufanya dhambi, tukirudi mara nyingine ya pili au mara ya tatu, tunakuambia hatutakaa tu. Sema amen. Ni ubadilishe dhambi, ubadilishe mambo yale ya kale, ubadilishe mambo ambayo si mema, uanze kufanya mambo ni mambo mema ya kumfurahisha Kristo, ili ya kwamba na wewe neema ile Ama ile ahadi mtumishi wa Bwana ambaye ako hapa alipewa, na wewe uipokee in Jesus name. Bwana Yesu na asifiwe. Basi mstari wa 3 unasema hivi, kwa kuwa mnatafuta dalili ya Kristo asemaye ndani yangu, ambaye si dhaifu kwenu, bali ana uweza ndani yenu. Maana alisulubiwa katika udhaifu, lakini anaishi kwa nguvu za Mungu. Maana sisi nasi tu dhaifu katika yeye, lakini tutaishi pamoja naye kwa uweza wa Mungu ulio kwenu. Mimi najua kila mmoja uliye mahali hapa umekuja kutafuta kumuona yule Yesu anayekaa ndani ya huyu. Bwana asifiwe. Kila mtu uliye mahali hapa, kila mtu anayeenda kanisani mahali popote pale, haendi kwa sababu anaenda kufanya kitu cha maana sana. Cha maana ni kwamba anaenda kutafuta yule Kristo, yule Yesu anayekaa ndani ya huyo mtumishi hapo. So Paulo anawaambia Wakorintho, mimi ninajua mpaka leo mnafanya bidii mtafute yule Yesu anayekaa ndani mwangu, muone kama ananisaidia ama hatusaidii. Sema amen. So anasema basi mimi niko hapa ninaishi katika udhaifu wangu, lakini Kristo anayekaa ndani mwangu atatoleka ama atatoa ile ishara ya kukua akiwa na nguvu sana. Let me tell you wapendwa, yeyote aliye mahali hapa, yeyote aliye mahali hapa leo hii, najua uko hapa na mtumishi wa Bwana ako hapa na wewe. Yule Kristo anayekaa ndani mwake, yule Kristo anayekaa ndani mwake ndio wewe umekuja kutafuta leo. Na ni siri ndogo sana ambayo watu wengi hawajui. Hii siri inakuanga hivi: kama hauwezi ukaheshimu mafuta, kama hauwezi ukachukua ukaconnectiwa imani yako ndani ya ule ambaye ako mbele yako, then nikuambia kwamba you can do nothing. So Paulo anaambia Wakorintho, ninawaomba tafadhali, ninajua mmekuja tu kutafuta Kristo, muone kama ni dhaifu ama sio dhaifu. Now connection hiyo itakuja aje? Yeyote aliye mahali, ikiwa unahitaji kitu kwa Bwana, unahitaji mtu wa Mungu akutetee, akupatie kitu, ukiconnect spirit yako na mtumishi wa Bwana ama wahudumu hapa ambaye ni mtumishi wa Bwana Robert akiwa na mke wake, let me tell you, hakuna shida itakuwa juu yako. Utakuwa unamwambia, unapiga simu pastor na kuomba kuko hivi na hivi na hivi na hivi, hata kabla hajaomba. The only connection ambayo umeconnect, Kristo anayekaa ndani mwako, hata kama atakuwa anafanya kazi, hata kama mama atakuwa anaosha vyombo kwa sink, hata kama atakuwa anafanya kazi, lakini umempigia simu, umeconnect that spirit kwake. Pastor, tafadhali nakuomba, mahali penye niko biashara yangu haifanyi kazi mzuri. Hiyo connection ndio Paulo anajaribu kusema hapa ya kwamba sikilizeni nyinyi wa Korintho, nilipokuja mara yenu mara ya kwanza mliniona. Sasa mara ya pili nimekuja nikwambia hivi, tafadhali mtakapo, najua mmekuja tu kutafuta kuona kama huyo Mungu, huyo Kristo anayekaa ndani ya huyo mtumishi anafanya kazi ama hafanyi kazi. Sema amen. Haleluya. Siri ni ukikuja hapa mpatie heshima yake. Siri ni kwamba akiwa hapa akikwambia neno, nimeona vile amesema ule ushuhuda imetolewa hapa. Hawa hawajabarikiwa kwa sababu ya kwamba waliomba sana, wamebarikiwa kwa sababu they connected their spirit together na ya mtumishi wa Bwana. Inakuwa kazi rahisi sana. Kazi rahisi sana kwa mtu ambaye anaamini hivyo. Kuna wengine wanasema mimi nimeokoka, niko na Yesu, naweza nikafunga siku 40, naweza nikafunga siku 30, naweza funga siku 21, si lazima mchungaji ama pastor afanye nini? Aniombee. Now the moment unasema hivyo, the moment unamuondokea ukiconnect kando kidogo na yeye, basi inakuwa kwa mfano hii kitu iko hapa haijaanza kufanya hivi, nini inaitwa fan. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu haijapewa power. And the power only comes when it is connected. Power inakuja kwa sababu imekuwa connected. So if haijakuwa connected, haiwezi. Hizi mataa zinawaka kwa sababu tayari kuna switch ambayo imefinywa na ikaachilia power ikaanza kuwaka. Bwana Yesu asifiwe. So ukiwa kanisani mahali kama hapa, the main switch, the main power ni kwa mtumishi wa Mungu. Sijui kama mnanielewa. The main power ambayo mtaipata kutoka kwake, it is only here. Now wewe ukienda kuguza kwake, ukipiga ile switch kwako taa inawaka.
Ukikosa kwenda kukuguza pale, taa yako haitawaka. Alafu mwisho yake kusema, oh, yule pastor hanipendi, anaombeanga wengine kuliko mimi, vile namuonanga hanipendangi. Mambo kama yanaanza kufanyika kwa sababu wewe umekataa kushikilia na kujua power iko wapi. So Paulo anawaambia Wakorintho, nilikuja mara ya kwanza, nimekuja mara ya pili, sasa nimekuja mara ya tatu. Na ninajua mliposikia Paulo ninakuja, mlikuja ili kwa nini? Ili mtest. Muone huyo Yesu anakaa ndani mwake ako na nini, anatupatia nini. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aseme amen. Paulo akamwambia basi acha niwaambie, Kristo anayekaa ndani mwetu si hafifu, ako na power. Na kwa sababu ya hiyo lazima mtaona mema katika Mungu. Leo hiyo utoka mahali hapa tunapomaliza katika mwaka wa 2025, kama ulikuwa haujajiconnect vizuri na madhabahu ya haya ya RCCF, haya madhabahu, naomba songa karibu sana, waya yako connect mzuri, make sure ya kwamba power inaingia kwako. Kwa nini nasema hivyo? Ikiwa katika muda hiyo mdogo huo umeona Mungu ametenda, je, na ukiconnect 2026 again, kama 2025 nimeona ushuhuda ambao mmetoa na mmeona vile mambo yametendeka, je, mwaka ujao itakuwa namna gani? Utaongezeka zaidi na Mungu atakuwa kukutendea. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aseme amen. Kristo ndani mwetu si dhaifu. Pastor, mtumishi wa Bwana, Kristo aliye ndani mwako si mdhaifu, anatenda. Ndio maana ukisimama hapa unaona hakika Bwana ametenda ya watu hawa, ameleta upendo, ameleta. Hakuna mtu hana hapa ushuhuda. Ushuhuda kila mmoja ana ushuhuda, kwa sababu kwa kweli kuna vile Mungu amekutetea. Bwana Yesu asifiwe. The best place to be is here. Bwana Yesu asifiwe. The best place to be hapa mahali upo hapa. Hapa haujapata sawa. Ulikuwa ukiomba mwaka uliopita kuna mambo ambayo hayajafanyika ni sawa, lakini mahali pazuri pa kukua ni hapa. Alafu Mungu ni wa ajabu sana. Unaweza omba kitu leo, ulikuwa unataka pengine Mungu akupatie Biblia hii mbele, naye Mungu anaona hapana, nitakupatia hii Biblia lakini acha nikupatie bahasha kwanza. So usikose kuendelea kuomba useme mimi sikuwa nataka hii Biblia amenipatia, nilikuwa nataka Biblia amenipatia bahasha kwa nini? Wewe endelea kuomba, maana aliyekupatia bahasha atakupatia funguo. Na aliyekupatia funguo tena hata hii Biblia hii atakupa. Relax. The best place you are ni. Lakini siri, by the way, acha nikwambie. Katika maombezi nyinyi ndio hamjui kazi vile kunaendanga. Leo nataka nikupatie ka hint. Huyu mtumishi aliye mahali hapa ama mimi niliye mahali hapa tunaitwa watumishi wa Mungu. Kwa jina lingine ni kwamba wafanyakazi wa Mungu. Kwa jina lingine ni kwamba watumwa wa Mungu. Na watumwa wa Mungu kusema ni kumaanisha nini? Yaani leo hii kwa nyumba yako ukiwa uko na msichana anafanya kazi pale, kitu kifanyika mbaya, mvua ikinyesha ndani ya nyumba, maji ikiingia, unamuita anafanya nini? Anapanguza. Nguo zikiwa chafu, unamuita yeye anaosha. Bwana asifiwe. Lunch ikifika unaambia nipikie. Kazi ndio hiyo ya mfanyakazi. Sasa katika nyumba ya Mungu leo kama leo, mimi nikiwa hapa ni mfanyakazi wa Mungu. Huyo akiwa hapa, yeye ni mfanyakazi wa Mungu. Kwa hivyo mfanyakazi wa serikali analipwa na nani? Na serikali. Sema amen. Mfanyakazi wa kampuni ya Coca-Cola analipwa na management za Coca-Cola. Bwana asifiwe. Nasi tukiwa hapa sasa tunafanya kazi tukilipwa na Mungu. Now, wacha siku nataka kwenda kwa malipo. Now, cha ajabu ni kwamba wewe kama mtoto wa Mungu, sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Huyu pastor, simama kidogo. Huyu ni mfanyakazi wa Mungu. Na wewe ni mtoto wa, you are the property of the Lord. Wewe ni property ya Mungu. Lakini huyu ni mfanyakazi wa Mungu. Now, siri niko hapa sasa. Wewe ni mtoto wa Mungu, kwenu kumejaa chakula. Tena chakula kingi kabisa. Lakini ukitaka kula chapati, unaenda kwa Mungu mwambie akupikie. Okay, niulize swali hili. Wewe uko kwa nyumba, sababu baba yako ni tajiri na mfanyakazi ako pale msichana. Ukitaka kula chapati, unaenda kwa baba yako umwambie unataka chapati, eh? Alafu anakupatia. Eh? Anakuambia ufanye nini? Ama anapanga aje?
Najua mwezi jibu, najua mmejua swali jibu, lakini acha niwajibu. Sasa ukiwa kwa nyumba na unafanya kazi pale na baba yako ni tajiri, hata unataka nyama inakaaje, hata unataka chakula kinakaaje, lazima ukienda kwa baba yako umwambie, baba, nataka kukula chakula leo nyama ya mbuzi. Baba haendi kununua mbuzi. Baba haendi kwa jiko apike chakula, anaita mfanyakazi wake. Wewe ni kale katoto ambako pastor ako hapa, yani ni lazima tu akuombee. Sababu asipokuombea na ni kazi amepewa, itakuwa ni makosa. Ama ni wewe yule ambaye anasema nani fulani yeye. Huyo hata kama ako kazini, hata kama alikuwa hajakula chakula, anasema uko wapi? Kipiga simu hivi anakuja mbio, kwa sababu wewe uhusiano wako na yeye uko sawa. Paulo anaambia Wakorintho, sasa mimi nimekuja mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya tatu. Hii mara ya tatu nikuja mara nyingine nikipata uko hivi sitakuhurumia. Mtu aseme amen. Bwana asifiwe. Wakristo walio mahali, najua mnajua kuomba. I know. Najua hata wengine mko hapa mnaona hata kioo yenu inaweza kuwa kushinda hata ya pastor, hata kushinda ya kwangu. Lakini ujue wewe hauitwi mtumishi wa Mungu. So leo 28, Jumapili ya mwisho kabisa katika mwaka wa 2025. Tukiingia 2026, jaribu sana vile unaweza sana uhusiano wako na mtumishi wa Mungu uwe mzuri. Kuna watu wengine wakisema mimi nitafanya uhusiano wangu kuwe mzuri na Yesu Kristo. Tukatai. Wewe fanya. Lakini ujue yeye hapiki chakula. Yeye haingii jikoni. Yeye haendi kwa market. Anasikia ombi yako, anakuambia umeomba katika RCCF, nimesikia vile umesema, lakini nenda, nimemwambia kubariki. Kama mimi kuhani, I know you all. Unajua wengine wanasema kwamba hujai niona, lakini mimi nakujua. I know. Sema amen. So Paulo anawaambia sasa nyinyi mnataka aje? What do you want? Siri ni moja. Haki ya Mungu nakuambia nikiwa ndani ya roho, kuna mtu ako hapa kanisani hapo akipigia Mama Robert simu, hata kama alikuwa hajakula atakuja mbio. Kuna wengine mko hapa, hata upige simu na ako free, hakuji. Hakuji. Tena atakwambia niko na safari. Umesema uko wapi dada? Ati wewe unajua huku kwangu kichwa kina, nitakuombea, nitakuombea. Hata unamwambia pengine sisi umesema tu kichwa ki, anajua unasema kichwa kinauma. Na sio hivyo pengine. Anasema wewe unasema kichwa yangu ilikuwa inapiga tu nikupigie simu. Anasema nitakuombea. Yaani hataki hata umalize. Kwa nini? Kwa sababu connection yako na yeye haipo. Haipo, haipo kabisa. Na kwa sababu haiko kabisa, hiyo inakataa. Inakataa. Kuna watu walikuwa wanaanza mwanzo, yani pastor, kuna watu ulikuwa nao hapa ama wako hapa, ulianza na wao. Yaani ukaona huyu dada, huyu anaweza kufa kwa ajili yangu. Vile Paulo anaambia Wagalatia, nilipokuja kwenu mlisema, ai, huyu ni wa kwangu, huyu simwachi. Hapa nipo. Hapa nilipo siondoki. Huyu ndiye wa kwangu kabisa sasa. Hata kama macho yake yatapofuka, mimi nitatoa macho yangu nimpatie aone, lakini mimi nikose kuona, bora yako mbele yangu, sina shida. Hivyo alipokuwa akiendelea kusonga, hey, badala ya kupatia macho yako anang'oa ya kwako. Wanang'oa macho yako. Zile mbio walikuwa nayo, ile upendo walikuwa nayo, unaanza kupotea. Mwimbaji akasema, upendo ule ule, upendo ule wa kwanza, upendo ule ule, upendo ulienda wapi? Connection yako na baraka zako haikuji kwa sababu unajua kuomba. Let me tell you, kama kuna waombezi wapo, enda milimani. Enda. There's a day ama naweza kupatia hiyo kazi. Tafuta Nissan hapa ya watu 12 ama 14. Chukua watu hapa waweke ndani ya hiyo gari. Mwambie tunaenda mlimani. Na hatuendi kuomba. Tukifika pande nyinyi kazi yenu ni kutembea muone waombezi. Utashangaa. Wako kule, mtu ako mahali kwa mti, baba nakuomba nipatie hii na hii. Rabababababa. Anaanza kuomba saa 5, saa 9 anaomba bado. Na akitoka hapo analala njaa.
Oh Jesus. Njaa. Yaani baba yake amesikia ako mbinguni, lakini wakumpakulia nani? Yesu ameomba siku 40, ameomba mpaka Mungu amesikia kabisa kabisa. Yesu ndio hii. Lakini nani atampatia? Haleluya. Wewe uko mahali hapa, nimesikia ndugu ya pastor ako hapa. Sasa huyo ndugu ndiye ako na shida kubwa kuliko mtu mwingine yote kanisani hapa. Kwa nini? Kwa sababu akimchukua kama ndugu yake, pengine amesema kwamba kule kule nyumbani kwao baba yao amewapatia shamba. Sijui kama amepewa, pengine utapata kwamba yeye shamba yake na huyo ndugu yake pengine wanapakana. So friendship yao ni hiyo ya nyumbani. Ya pili ni urafiki. Maana naweza kuwa na wewe katika vitu tuko mahali hapa sisi wote. Nimesema tuko hapa nyinyi wote. Bwana asifiwe. Lakini kuna mtu sasa ukipigia simu mama yule anakuja mbio, na mwingine ukipiga hakuji. Kwani hakuji? There's no friendship. Niko karibu kumaliza. Ya mwisho ya kuhani. Kuna kitu ndugu yake mwenyewe ako wapi nimuongeleshe? Oh, mnafanana ndio huyo. Mungu akubariki. Sema amen. Kuna kitu huyu ndugu anataka. Amen. Na hiyo kitu huyu hawezi mpatia kama ndugu. Hiyo kitu anataka hawezi pokea kwa huyu kama rafiki. Lakini anaweza pokea tu kutoka kwa huyu ndugu peke yake kama anamchukua kama kuhani. Na akipokea hiyo sehemu ya ukuhani, akijua ndugu yangu akiniombea kazi nitapata. Haki ya Mungu nakuambia, hata kabla aanze kuomba, pap, inapenya ndani, maana amemchukua kama kuhani. Sio kama unanielewa. Paulo anasema jamani, Wakorintho, mimi nimekuja. Yesu anayekaa ndani mwangu sio nani? Sio dhaifu. Anayekaa ndani mwangu ako na nguvu. Mtu aseme amen. Najua naongea kuhusu wewe. Mwambie mwenzako, mwambie hiyo ujumbe ni wako. So muunguze, mwambie ni wewe unaambiwa. Bwana asifiwe. Mwambie kilugha yako sababu ndio asi understand sana, mwambie hii ujumbe inasemwa hapa ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine huwezi ukapata, lazima uconnect connection yako. 2025 ndio hii inaisha. 3 days to go. And God can do something in between this. Huyu pastor wenu huyu ni mjanja sana, anajua connection. Hata kama mnioni pande hii mara mingi, anakuanga ako nayo hapa. Bisho. Hata ile kuku nimekula Christmas imetoka kwake. Hebu uliza mwenzako, na wewe basi alikula nini yako? Bwana Yesu asifiwe. Hata aliponiambia kuja, nilimwambia nakuja. Mimi siendange ovyo ovyo. Niambia I'm coming. Kwa nini? Kwa sababu ile nimekumbuka hiyo kuku. Nikasema inaweza kuwa hii kuku ilikuwa na maneno. Wacha niende nijionee mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Paulo anajaribu kuambia Wakorintho, mimi ninaenda kule Wagalatia. Ninaenda huko, sitarudi pande hii kwa haraka. Ingawaje nitakaporudi pande hii nipate kama mko na makosa, sitawahurumia, maana nimewafundisha ya kutosha, nimewaonyesha njia ya kupitia, nimewafundisha. So ninapoenda kule kwa Wagalatia, nitakaporudi pande hii kuwatembelea, nikuta hamuko sawa, mimi na nyinyi hatuko pamoja. Kuna vitu ambavyo mwaka huu haijafanyika kwa sababu you are not connected with the mtumishi wa Bwana. Viko vingi. Kuna wengine walikuja hapa mwanzo mwanzo pengine wakiwa na yeye, wakaona huyu jamaa anaendelea kubarikiwa na yeye, na yeye na wao wanabaki. Hatapata. Tukitoka kwa hiyo kanisa sisi, wacha nikwambie. I nunua microphone. Walipokwenda wakikuja hapa, hii microphone ni pesa ngapi? Ungemuuliza angekuambia mimi sijui, lakini nazijua. Money. Sasa huyo mtu akirudi hapa leo, haongei na kale kama microphone alikuwa amenunua mara ya kwanza. Akakuwa ananunua kwa 2,000. Kutoka na pia kale ku. Sasa hii ni yenyewe. Mtu aseme amen. Last Sunday I taught in Kariobangi South and I told them this. Angalia masaa yangu. Amen. Niliwaambia hivi. Kuna shida nyinyi. Acha nitoe Kariobangi nikuje hapa. Kuna shida nyinyi mko nayo, nyinyi kutoka hapa mpaka huku, mpaka huyo mtoto amelala hapa. Huyu.
Naitwa Elijah ya huyo. Kuna kitu mko nacho. You always think you are helping a pastor. Ati ukitoa shilingi zako 2,000 umesaidia pastor. Who? Pastor ni mfanyakazi wa Mungu. Analipwangwa na Mungu. Nikuulize, don't you think leo tukitoa sadaka hapa na hiyo sadaka iwekwe hapa na ihesabiwe, niko na hakika itatoka pengine 2,000 ama 3,000. Now, na mtu akupatia 3,000 hizi akwambie 3,000 hizi sasa enda nazo kwa nyumba yako, ukule, ukunywe, watoto wako waende shuleni na ulipe nyumba. In short, don't you think ile sadaka unatoanga hapa inaweza lipa nyumba ya pastor na iweke mafuta na Elijah aende shuleni? So the moment unatoa, usifikirie unamsaidia. In fact, yeye ndiye anakusaidia. Inaitwangwa bouncing blessings. Unafanya ili ubarikiwe. Kai. Mtu aseme amen. Najua huwezi piga makofi sababu inakuuma sana. Unafanya ndio ubarikiwe. Huyu ako hapa leo, nimesikia yeye ni pastor mdogo hapa. Amekaa kwa hii kiti hapa. Hajakaa hapa. Halo. Ona mpaka amezima simu yake. Bwana asifiwe. Mtu aseme amen. Anipatie ingine. Haleluya. Amen. Amekaa hapa, si kwamba hana mahali pa kuenda. Hii kiti iko na sababu. Amekaa hapa ndio sema abarikiwe. Bwana asifiwe. So hayuko hapa kuhubiri injili wala ako hapa. Asipokaa hapo baraka hazikuji kwake. That is automatically. Unaosha hii kanisa si kwamba unasaidia, unaosha ndio wewe ubarikiwe. Hii kitu unaipanguza si kwamba unasaidia mtumishi, unaosha hiyo kiti unaipanguza ndio mwisho wake. Ubarikiwe. Inaitwa bouncing blessings. Ukiacha akikosa kuja kanisani, anasema mimi siendi hiyo kanisani. Siwaje. Sijaribu uache kukosa kuja. Siwaje. Alafu ukae miezi mbili. Alafu mwezi wa tatu ukuje. Unakuta jamaa amekaa hapa. Sasa atakuwa tumbo kama huyu amekaa, haleluya. First amekuja. Mungu ameleta mara moja. So pale naambia Wakorintho, nyinyi Wakorintho niwaambieni, acha niwaambie kwa. Nimekuja mara ya kwanza nikaandikia barua. Nikaandika barua ya pili, Second Corinthians. Ni ile siku nitakuja mara ya tatu niandike Third Corinthians. Nikipata mko na makosa, sitawahurumia tena. Because I have taught you ya kutosha. Alipoingia Wagalatia, from ukitoka hapo kitabu hii tuko hapo, ukiingia the next ni Wagalatia 3, akauliza, oh foolish Galatians, who has bewitched you? Nyinyi wa Galatia, ni nani amewaroga? Mmelogwa na akina nani? Huu kitu rahisi tu. Huyu ni mtumishi wa Bwana, imani yangu iko sawa, lakini wacha nimtukize, nimpatie Bwana Mungu. Do you know Elisha, wale wameenda theology, nasema Elijah alikuwa na wanafunzi wake zaidi ya 21. Lakini in between 21 palikuweko mmoja tu ambaye alikuwa ni Elisha, aliye connect his spirit na spirit ya Elijah. Hata Elijah alipokuwa akienda kuchukuliwa kama katika mawingu, Biblia yangu inasema kwamba walimwambia, unajua Elijah anaenda. Akawaambia, mimi najua. Akawaambia, unajua kweli anaenda? Akasema, mimi najua. Na for your information, Elisha alikuwa na ng'ombe zake 12 ndume. Alikuwa analima nazo shamba. Alikuwa anabeba mizigo nayo. Alipojua ya kwamba Elijah anaenda, Elisha alifanya nini? He went back home. Sikia connection. Connection ndio hiyo sasa. He went back home. Akasema sasa mimi nimekuwa nikifanya hii kazi yangu hii ya kulia ng'ombe, ya kulisha ng'ombe na nikiangalia mtumishi wa Bwana. I have been connected with him. So vile anaenda hivi, hii kazi najua sitaifanya. Akachukua zile ng'ombe, akachinja zote na akagawa nyama. Na nyama yenye aligawa nyama mbichi na zingine akachinja akachoma.
Zingine akachemsha, zingine akafurahi, akaitisha watu wakakula. Walipokula akaondoka akaenda. Kwa nini? Kufika pande ile connection yake na Elijah, alipokea kipawa cha Elijah. Now let me tell you something before usahau. Kama kuna nabii amefanya miujiza duniani kuliko manabii wote ni Elisha, si Elijah. So wewe uliye mahali hapa, how far upendo wako na Mama Dorothy hapo umefika? Kwa na dada umefika wapi? Upendo wako kwa mtumishi wa Bwana pale umefika wapi? Mimi sitaki unipende, penda yule. Yule ataleta kwangu upendo wangu kwako. Mimi ni bishop wenu hapa. Ukipenda yeye na yeye akikuleta kwangu, na mimi nakupeleka mbele. So anasema jamani, nini mbaya? Tumalizie kitabu ya mwisho. Number 5. Anasema je number 5? Anakuambia hii kitabu ni yako. This book is yours. Hii kitabu ni yako kabisa. Baada ya kukufundisha nimekufundisha, anasema pale namna gani? Jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani. Jipitisheni wenyewe au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu. Jijaribuni wenyewe, jiangalieni. Jaribu. Hii roho yako, wewe unaona hii roho yako Yesu ako ndani ama bado? Na kama ako unaona uko sawa? Ama uko hapa kwa sababu unataka kazi? Ama uko hapa kwa sababu, by the way, nini nimekuleta hapa? Ama ni Jumapili? Bwana Yesu asifiwe. Am I talking to someone? Naongea na mtu kweli? Najua masaa yangu ndio imefika. Ni nini imekuleta hapa? Paulo anasema endeni, jijaribuni wenyewe, jiangalieni. Je, Yesu ako ndani yako ama hamjijui? Hamjijui. Mstari ambao unafuata wa 6. Lakini natumaini kama mtajua ya kuwa sisi hatukukataliwa. Namba 7, nasi twamuomba Mungu msifanye lolote lililo mbaya, si kwamba sisi tuonekana tumekubalika, lakini ninyi mfanye lile lililo njema, tujapokuwa sisi tu kama waliokataliwa. Sisi hatujakataliwa, lakini nyinyi fanyeni lililo njema, fanyeni kitu kizuri, fanyeni mambo mazuri, fanyeni ile ambayo inastahili. Amen. Kanisani, kazini, barabarani, wacha watu wawasome kwamba hakika sisi ama nyinyi mumebarikiwa na Mungu. Namalizia namba 9. Maana twafurahi iwapo sisi tu dhaifu, nanyi mmekuwa hodari. Anamwambia aje Paulo? Sisi twajisifu, sisi wenyewe watumishi tu dhaifu, lakini nyinyi mmekuwa hodari. Na by the way, mnajua hivyo? Kuna shida wewe ambayo uko nayo unaona ikiwa nzito, lakini pastor akikuombea inaenda through. Lakini yake mwenyewe ako nayo, yeye ni dhaifu, ameshindwa kuomba. Anakuja baba na kuomba. Sasa unataka niaibike. Unajua kuna siku nishaiomba kwa nyumba yangu, kumbe bibi yangu alikuwa anasikia. Nimeingia bedroom, nimefunga mlango na kumbe hii kuingia na lock. Nikaingia pande hiyo, nimepigiwa simu na mtu wa nyumba. Anataka kuja kufunga. Baba nakuomba. Umeamua niaibike. Sawa. Fanya vile unataka Mungu. Hivyo ndio unataka. Basi wewe fanya tu iishe. Nikaona mtu ananichungulia nyumba yangu. Bwana asifiwe. Kumbe hiyo ombi ilikuwa sababu mama alikuwa amepata pesa ya chama na alikuwa hajanionyesha. Bwana asifiwe. Sasa mimi nalia nyumba isifungwe, nisidharauliwe ama nisiaibishwe. Aliponiangalia hivi akanionea huruma. Hii ndio mara yangu ya kwanza katika mwaka huu kusikia babe. Oh Jesus, babe, why are you crying? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Jehova amesikia, sema amen. Haleluya. Paulo anawaambia sisi kama watumishi wa Bwana tu dhaifu, lakini nyinyi you are so strong. You are so strong. Bwana Yesu asifiwe. Mko hodari. Tena twaomba hili nalo kutimilika kwenu. Mstari wa 10. Kwa sababu hiyo naandika haya msipo narudia mstari wa 10. Kwa sababu hiyo naandika haya nisipokuwapo, ili nikiwepo Msitumie ukali, nisitumie ukali kwa kadri ya uwezo ule niliopewa na Bwana, kwa kujenga wala si kubomoa. Anasema akimalizia, nimewaandikia haya maneno na mimi nimesema haya maneno masikioni mwenu siku ya tarehe 25, 28, nikiwepo ama nisipokuwepo myakumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Na mnapokumbuka haya maneno, Bwana Yesu asifiwe. Mnapoyakumbuka haya maneno ambayo nimewapa siku ya leo, ili pastor asije akatumia ukali kwa kubomoa, lakini anatumia ukali wake kwa kujenga. Sema amen. Now let me explain. Kutumia ukali kwa kubomoa na kutumia ukali kwa kujenga. Let me explain. Now, pastor wetu huyu ako hapa. Hawezi beba hii speaker, lakini anaweza beba. So anaweza ibeba kama hawa vijana hawako. Akishika huku, bibi akishika pande ile, ataileta mpaka wapi? But mbele za Bwana wrong. So kama itafika mahali yeye amekuja ndiye amepanga, alafu hao vijana wawili wanaingia hapa tayari, pastor amejenga, ametengeneza tayari, na ndio wanaingia tena, hata hawana haya, wamevaa koti kama ya pastor. Nimeona kijana amevaa koti kama ya pastor na amechelewa. Sema amen. Akiingia hapo tayari mchungaji amepanga. Na Paulo anasema nitatumia ukali, lakini ukali ambao nimepewa na Bwana si ukali wa kujenga, sasa ni ukali wa kubomoa. Sababu as much as ataongea na hasira, hiyo hasira lazima ifanye kitu kwa maisha yao. So anasemaje? Ni vyema mtambue kwamba hata kabla sijafika, tengenezeni ndio nitumie ukali wangu kuwajenga. Atatumia ukali wake aje? Kwa kukemea pepo. Sasa ukali wake anautumia kwa kusema, wewe roho ya umasikini out, pepo inaenda. Wewe roho ya magonjwa nje, inatoka. So ule ukali wake anatoa pepo ndani yao, anasema roho ya umasikini out, unaenda. Sasa mkifanya makosa, anatumia ukali wake kwa kuwakemea nyinyi. Umetoka wapi sasa? Ulikuwa wapi? Mbona umechelewa? So anasema mimi ninaenda kwa Wagalatia na ninawaombea nyinyi, nimeandika haya ili nikiwepo ama nisipokuwepo mambo yaende nini sawa. Mtu aseme amen. Ningetamani kuendelea, lakini masaa inaniambia niachie pale. You are here. You are not helping. Let me tell you for your information. You are just here kufanya kazi ya Bwana. Na sadaka yako unayoleta kanisani hapa, hakuna mtu ako hapa anatanga sadaka hapa atapatia pastor. Nimetoa hii. Kwanza kuna dhabihu. Baba, pastor, niombe hii dhabihu. Ya pesa ngapi? 7,000. Ndio. Ndio. Nimetoa hii 3,000. Ndio. Ndio nipate kazi. Ndio biashara yangu ikuwe mzuri. Nimeleta hii fungu la 10. Ndio. Sadaka hii nimeipeana hapa. Ndio. Nguo hii nimeshonea pastor. Ndio. Hakuna kitu tunasema kwamba unaleta hapa ati hakuna. Kila mtu ako mahali hapa ndio iko nyuma yako. Na ndio mara mingi ukitoa, akitoa, atoe, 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 aone abarikiwi, anafanya nini? Anapenyeka piu. Anaenda kujaribu kwingine. So unapojigundua you are here because wewe upokee, na kuambia unanyenyekea. Unyenyekevu wako unakuja kuanzia wapi? Number 1, ti mtumishi wa Mungu. Si mtu aseme amen.
JYGC TV, Jesus is coming.